Kaka, jezi zimetengenezwa kwenye kiwanda cha Fulusana kaka, na mabaki ya Fulusana, kitakuwaje? Itakuwaje jezi bora?
Yaani jezi ya Yanga imetengenezwa kwenye kiwanda cha Fulusana.
Jezi imetengenezwa Vikindu Visemvule kaka. Jezi wamewahi kutoa, lakini jezi kaka haina quality. Tunaweza tukasema Sheria Ngowi alivyoondoka, aliondoka na kitabu cha ubunifu. Yanga msimu huu kwenye mambo ya jezi kaka, wamedolola kaka.
Wamelala hoi.
Wamelala hoi.
Bwana, tuko live hapa moja kwa moja kwa niaba ya mashabiki lakini pia wakufahamu kwa majina.
Mimi ni shabiki ambaye naitwa William Simba. Simba kama ambavyo ni timu yangu, William ndio jina langu maarufu.
Bwana, ni kwa mara nyingine tena mmeendeleza rekodi yenu ya sold out ticket na mpaka hivi sasa kwa Mkapa kumetapika kweli kweli. Nini siri ya mafanikio ya Simba katika matamasha haya?
Kwanza tunaweza tukasema Simba ni fahari ya Tanzania. Fahari ya Tanzania kwa sababu sisi mashabiki wa Simba ambao unatuona leo hii pengine tumenunua tiketi zote, tumejaza uwanja wa Benjamin Mkapa, pia jezi. Mashabiki wengi sana wamejitoa sana kwenye kwenda kununua jezi. Hii ndio maana ya kuwa shabiki. Shabiki kwanza uwe muumini wa kwanza wa klabu kwa namna yoyote vile. Sisi mashabiki ambao leo hii tumejaza uwanja na tumenunua jezi kwa wingi kuliko timu ambazo kwa mfano tunaweza tukaiongelea tu Yanga. Sisi ndio mashabiki ambao misimu minne hatuna kombe lolote. Tumenunua jezi, tumejaza uwanja misimu minne, Simba Sport Club hatuna kombe lolote. Ili uwe shabiki lazima uwe muumini wa kwanza wa klabu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nawapongeza sana mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa pekee kuwahi kutokea. Wenzetu naona wamechukua makombe karibia yote wanayo, lakini uuzaji wa jezi unadolola, pia namna ya tiketi. Wao kwenye supu watu 60,000, kwenye namna ya kununua jezi na kwenda uwanjani watu 10,000. Kwa hiyo huo ndio
Kwa mantiki hiyo, William Simba, mashabiki wa Yanga wanapenda kula.
Wanapenda sana kula. Kwenye kula pale watu 60,000 nimeshawahi kuwashuhudia. Lakini kwenye kununua jezi sasa hivi jezi nadhani nimeona zimedolola, na pia hata mauzo ya tiketi unaona yanavyosuasua. Simba sisi siku mbili.
Wewe mauzo yanasuasua umeyaona?
Kaka, mtandaoni mimi mwenyewe nimekata, nataka nije niangalie pale ambako panavuja.
Kwa hiyo Ijumaa utakuja?
Lazima. Mimi ni mpenda mpira kaka.
Ijumaa utakuja?
Lazima nije nimwangalie mpinzani wangu ni wapi ambako pengine ameimarika. Ukiangalia sisi siku ya leo tunasema ni siku ya muhimu sana kutokana na pia tunaenda kutambulisha wanajeshi wetu. Wanajeshi ambao msimu huu wanaenda kutuvusha kwa sababu umeona msimu wa mwaka jana pengine hatujafanya vizuri. Kuto kufanya vizuri ni kwa sababu hatukuchukua kombe lolote la msimu huu. Lakini unaona msimu huu hatuna lawama sana kwa kocha kwa sababu kocha tumempa mahitaji yote muhimu kwamba kikosi 89% cha msimu huu ni kikosi cha kocha. Mwayo mwakani hatutasikia kelele za Mangungu wala nani anaupiga uongozi. Sasa hivi kocha ametaka pote, na kocha umeangalia kikosi cha msimu huu amegusa kila maeneo, kwenye safu nzima ya ushambuliaji, eneo la kiungo, pia kwenye mstari mzima wa backline, pia mpaka kwenye eneo la goalkeeping. Kwa hiyo moja kwa moja msimu huu kocha tumempa mahitaji yake yote, atakuwa hamna lawama.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Fadlu akiteleza tu mnapita naye.
Ni yeye mwenyewe kwa sababu mahitaji yote tumempa. Msimu jana of course
Sasa mbona unashindwa kunyosha maelezo?
Lazima tukate kichwa kaka.
Akiteleza tu Mnakata kichwa.
Hatupo naye. Hatupo naye kaka.
Bwana, hapo baadaye mtu gani hasa unatamani kwenda kushuhudia leo akitangaza kandanda? Pamoja mmesajili wachezaji wengi sana, kuna yule ambao una kiu naye, wengine ushaona tunajua. Ngariba umemuona.
Mimi bwana nilikuwa namtamani sana Muhindi wa Kusini Mohamed Bajaber, ndio kiungo ambaye anateleza kama kambale kaka.
Yaani Bajaber anateleza kama kambale.
Kama kambale kaka, anakunywa juisi ya bamia.
Bajaber
anateleza kama kambale, Muhindi wa Kusini kaka, anakupa burudani ya mpira na burudani ya mwili. Sema yuko majeruhi.
Watu wanakuambia yule Bajaber bwana Pacome pale atasubiri sana.
Kaka, sio huyo tu kaka, tuna wachezaji sana msimu huu. Msimu huu ni msimu wa kipekee sana kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Kwa sababu kwanza ukiangalia maeneo yote, hata nadhani kocha naye kuna wakati anapata wakati mgumu kwenye namna ya upangaji. Sasa hivi pale kwenye eneo la mbele ambalo pengine namna ya ufungaji tulikuwa tuna uchu sana, lakini sasa hivi tunamuona Soa. Soa ni hapa nadhani tumemuona kwa Singida, siwezi nikamuongelea sana. Tumemwangalia Mwalimu ametoka kutoka Wydad Casablanca, wamemleta hapa aje acheze kwa mkopo. Wydad wamemleta kwenye timu nafasi bora Afrika, wamemleta sehemu sahihi sana Mwalimu. Pia tuna mchezaji wetu ambaye ametoka tu juzi Uganda. Kwa hiyo kwenye eneo zima la ushambuliaji pale tuna watu wengi sana. Pembeni huku kuna Mohamed Bajaber ameongezeka, pia kuna Elie Mpanzu. Katikati pale kaka kuna Alassane Kante pia tumeongeza. Namba 10 pale kaka tuna Neo Maema. Kwa hiyo nadhani Simba msimu huu imegusa kila maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana yana shida. Kwenye eneo la beki pia tumegusa eneo la goalkeeper, nadhani Yakubu Suleiman yuko pale. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wangu kikosi cha msimu huu leo tunaenda kukitambua kikosi chetu. Msimu unapoanza wanajeshi wetu wanaenda kutuvusha. Nadhani msimu huu Simba tutakuwa imara sana.
Bwana, hii ni safari ya leo kuelekea tarehe 16 katika dabi ya Kariakoo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Unakiona kikosi chako, umeitazama Yanga pale Rwanda. Kwenye hizi mechi za kirafiki hatupaswi kuingia. Umeiona Rwanda.
Unawaona kabisa ukienda kujitetea mbele ya Dar es Salaam Young African katika mechi ya ngao?
Itakuwa ni aibu sana sasa hivi kwanza hata dabi naweza nikasema imepoteza mvuto. Zaidi ya mara 4 Yanga anaenda
Nani kasababisha ipoteze mvuto?
Simba Sport Club, kwa sababu inaonekana tumekuwa dhaifu kwa Yanga, naweza nikasema hivyo. Dabi imepoteza mvuto kwa sababu inaonekana ni dabi ya upande mmoja. Lakini ndawalaumu sana viongozi wangu msimu huu kama watakuwa bado hawajapata dawa.
Sasa wao wanacheza.
Kila kitu kinaanza kwenye msingi kwanza.
Si umekubali kwamba Fadlu kila hitaji amelipata?
Kila kitu kinaanza kwenye msingi kwanza kabla ya ujenzi wa nyumba. Ukishaanza msingi ukishakuwa imara ndio tunaenda kwenye finishing. Kwa hiyo ndaulaumu uongozi pia na kocha moja kwa moja, kwa sababu misimu minne tunakuwa tujapata dawa ya kwenda kumfunga mpinzani wetu ambaye naweza nikasema ni Yanga. Mara zote akikutana na sisi hata mechi ya kirafiki anaenda kuchukua ushindi. Kwa hiyo mimi nadhani tumeshapata dawa ya kwenda